Ikiwa na nyavu ambazo ziliweza kutambuliwa kwamba ni nyavu haramu, jina maarufu wanaziita makokoro. Unaweza kukuta nyavu hizo ambazo ni 10, jina maarufu ya hizo nyavu zinaitwa makokoro. Sasa hizo nyavu pia haziruhusiwi kuvua kwenye ziwa Victoria kwa sababu zinavua wale vifaranga wa samaki ambao hawajafikia hatua ya kuvuliwa. Sasa hawa wanawatumia haya makokoro kwa ajili ya kuvua hawa samaki aina ya sangara. Lakini pia katika operation tuweza kukamata nyavu 815. Hizi nyavu zinadhaniwa kuwa ni za wizi. Katika hizi nyavu baadhi ya wavuvi ambao walikuwa wakizitumia kwa ajili ya kufanya uvuvi walizikimbia. Sasa inakuwa ni jambo la kushangaza kama mtu na nyavu zako unavua katika namna ambayo ni halali, unaona askari unakimbia nyavu zako. Sasa hizo zote tumezichukua kwa sababu tunadhani na zipo taarifa ambazo tunaendelea kuzikusanya kwamba nyavu hizo 815 pia ni mali ambazo zimeibiwa katika maeneo mbalimbali. Sasa kwenye eneo hili la nyavu hizo, nichukue nafasi hii kuwaomba watu wote ambao wanafanya shughuli za uvuvi katika ziwa Victoria, katika visiwa vyetu hivi zaidi ya 50 vilivyoko kwenye fukwe za ziwa Victoria katika mkoa wa Mwanza, kufika katika vituo vya polisi ambavyo ni wilaya za Ukerewe, Sengerema, Nyamagana na Ilemela kwa ajili ya kufanya utambuzi wa nyavu hizo, na kwa sababu walifungua majalada ili uchunguzi uweze kuendelea kama ambavyo majalada yalikuwa yamefunguliwa. Lakini ndugu zangu, sambamba na hivyo, operation hii ambayo imekuwa na mafanikio makubwa ilianza tarehe 26 mwezi wa 9. Ni operation ya wiki moja. Itaendelea mpaka hapo tarehe 7 mwezi huu, kwa sababu hapa katikati wenzetu ambao walikuwa wakifanya operation wamelazimika ku break ili kuweza kujipanga katika namna nyingine ambayo italeta tija kwenye kazi yetu ambayo tunakwenda kuifanya. Hivyo kwa sababu jambo hili linaendelea, nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wavuvi na watu wote wanaonufaika na shughuli za uvuvi katika ziwa Victoria kuacha kujiepusha kabisa na matukio ya kihalifu kwa kudhani kwamba pengine jeshi la polisi halina uwezo wa kufika kule wanakofanyia matukio ya kihalifu. Jeshi la polisi tuna mkono mrefu sana, tuna vitendea kazi vya kutosha, nikiwa na maana hizi boti zenye uwezo mkubwa. Tunao askari ambao wanajua kuogelea, tunao askari ambao wako kule wakiwa na taarifa za kutosha na wakiwa na kiu kabisa ya kuwafikia wahalifu popote pale walipo.
Alisema 9
Kwa hiyo natoa wito wavuvi ambao wanafanya vitendo hivi vya wizi,
mpaka unapotea hapo Njoo
wanaofanya uvuvi haramu na matendo mengine ya kuhatarisha usalama wa watu kule kwenye visiwa na maeneo mengine, kuacha tabia hiyo mara moja. Hii operation ambayo tulitangaza tangu wiki iliyopita haitamwacha mhalifu anayeleta usumbufu ziwani salama. Watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria kama hivi ambavyo tumeanza. Kwa hiyo hilo ni angalizo ambalo nimependa kulitoa. Lakini nichukue nafasi hii kuwakumbusha wavuvi wote ambao wanafuata taratibu zote za uvuvi